Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, katika darasa iliyopita tulielezana faida ya kuleta istighfar, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, mpaka mwisho. Sasa hivi nitaelezea faida ya kusoma Ayatul Kursiyu baada ya kila kipindi cha swala, ikiwa ni swala ya subuhi, salatu dhuhuri, salatu asr, salatu maghribi au salatu isha. Ukimaliza tukuswali pale, ukisoma Ayatul Kursiyu, basi kuna fadhila nyingi sana na kuna ubora mkubwa sana utakapokuwa unazisoma sura hizo. Tusikilize sheria inasemaje kuhusu hiyo Ayatul Kursiyu baada ya kila kipindi cha swala. Wanasema wayusannu, na imesuniwa, an yaqra Ayatul Kursiyu, mtu kusoma Ayatul Kursiyu baada kulli duburi sala, baada ya kila kipindi cha swala. Fa an Sidina al-Hasani ibn Sidina Ali radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema man qaraa Ayatul Kursiyu, mtu yoyote atakayesoma Ayatul Kursiyu fi duburi salati al-maktuba, baada ya kila swala ya faradhi ukasoma Ayatul Kursiyu mpaka mwisho baada ya swala, basi kana fi dhimmatillahi ila salati al-ukhra, mtu huyo atakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu mpaka swala ya kipindi kinachokuja. Ukisoma Ayatul Kursiyu baada ya kila kipindi cha swala, basi utapata dhima, yani utapata ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka swala inayokuja. Yani kama umesoma adhuhuri Ayatul Kursiyu baada ya salatu dhuhuri, basi utapata kinga, ulinzi wa Allah mpaka alasiri. Na ukisoma wakati wa alasiri baada ya swala ya alasiri, basi utapata ulinzi wa Allah mpaka wakati wa magharibi. Hiyo ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi kipokea al-Imam Tabari. Lakini hadithi ya pili, wa an Abi Umama, hadithi kaitoa Abi Umama radhiallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa ayatul kursiyu duburi kulli salatil maktuba, mtu yoyote atakayesoma Ayatul Kursiyu baada ya kila kipindi cha faradhi, basi Mtume anasema lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamuta, hakuna kitu kitakachomzuia mtu huyo kuingia peponi isipokuwa kifo. Ukisoma Ayatul Kursiyu kila kipindi cha swala baada ya kumaliza kuswali, basi Mtume anasema lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamuta, hakuna kitu kitakachomzuia mtu kuingia peponi isipokuwa kifo. Ina maana ukisoma hii Ayatul Kursiyu mara moja tu baada ya kila kipindi cha swala, basi we ni mtu wa peponi moja kwa moja ukifa, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio faida na ni fadhila anazipata mtu anayesoma Ayatul Kursiyu baada ya kila kipindi cha swala, Allah atamlipa fadhila hizo. Usiache kusoma sura hii, ni hadithi za Bwana Mtume zilizokuwa sahihi na sisi tunazitoa ili watu wapate faida inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie kheri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.